Alright, let's smile, let's smile, let's smile. Haya, tutabasamu. Asante sana. Kamera, picha. Haya, tazama picha. Haya, Zuma, ini gani? Zuma nini? Yes, so they'll take photos.
Jina langu ni Grace Kithinji. Mimi ni mkurugenzi wa Jewel House School. Tuliamua tuwe na siku ya kusoma vitabu kwa lugha ya Kiswahili ndio tukuze Kiswahili. Wanafunzi wengi na natumai ni kutoka nyumbani wako na ile mafikira ya kwamba Kiswahili ni kigumu, na sisi wenyewe tulikuwa tunataka tuwaonyeshe Kiswahili ni lugha kama zile zingine, na tena hii ni lugha yetu. Kwa hivyo lazima tuweke bidii ndio tuweze kuiongea vizuri, kuisoma vizuri, pia kuiandika vizuri. Kulingana na vile tumeona leo kwa tamasha zetu, nafikiria tumeanza kufaulu. Watu wengi, wazazi wetu, pia wanafunzi wetu na pia sisi walimu tumeanza kubadilisha mawazo kuhusu Kiswahili kwamba ni lugha yenye tunaweza kuongea na kujieleza na kusoma pia. Tukiinua Kiswahili, tunajua kuna mahali kwingi duniani hawa wa watoto na hata sisi tukienda tutakuwa na changamoto. Kwa hivyo itakuwa vyema kama tutatukuza Kiswahili, lakini pia Kiingereza tutukuze.
Kwa majina naitwa Bwana Geoffrey Awiti, mie ndio mwalimu mkuu katika shule ya Jewel House. Malengo letu kuu kuleta siku ya kusoma vitabu haswa kwa lugha ya Kiswahili ili tuweze tukapea wanafunzi ile hari na ile matamanio ya kupenda lugha ya Kiswahili, kwa sababu tunajua kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ya taifa na vile vile pia ni lugha ya jumuiya. Kwa hivyo ile hali ya kuleta sisi kama kuleta wanafunzi pamoja na wazazi wao ili waweze kukienzi lugha. Lugha ya Kiingereza pamoja na lugha ya mtaa imejikita mizizi na wanafunzi wetu, kwa sababu napata kwamba mzazi yoyote yule angependa ni furaha yake kuona kwamba mwanafunzi mtoto wake anaongea lugha ya Kizungu. Hivyo basi utapata kwamba huyu mwanafunzi hapati nafasi nzuri ya kulizungumza lugha ya Kiswahili. Hivyo basi ni baadhi ya changamoto ambayo tuko nazo na tunajaribu kadri ya uwezo wetu ili tuweze tuyarekebishe ili pia lugha ya Kiswahili iweze kukita mizizi, kwa sababu tunajua kwamba lugha ya Kiswahili inakuwa na tunajua lugha ya Kiingereza ni baadhi ya lugha ambazo kwa sasa tunaziita tunasema ni lugha nzee kwa sababu imejikita vilivyo.
Kwa majina naitwa Mwalimu Josephat Juma kutoka shule ya msingi ya Jewel House. Kiswahili kitukuzwe wala kisifukuzwe. Kwa hivyo sisi kama walimu tumejiandaa na tumeona ni muhimu kwamba tuweze kukuza Kiswahili haswa katika sehemu ya mjini. Sehemu ya mjini watu kwa kawaida huwa wanaongea Kiingereza nyumbani, barabarani, hata mashuleni, lakini tukaona kwamba ni vizuri pia kwamba Kiswahili kwa sababu ni lugha ya taifa na ni muhimu kwa mawasiliano, tukaona kwamba ni vizuri kama walimu na kama pia jopo la shule tukuje na siku kama ya Kiswahili ili kwamba tuweze kuhakikisha kwamba Kiswahili kinapewa kipaumbele. Unapata kwamba watoto wamezoea Kiingereza kutoka nyumbani na kile Kiswahili ambacho wanaongea nyumbani ni Kiswahili cha kuboronga vile umesema, wanachanganya lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Lakini hapa shule tunajaribu kwamba tumeanza katika sehemu ya chekechea pale chini, maana hapo ndipo lugha huanza. Tumeanzia pale chini kuhakikisha kwamba tunawazungumzia Kiswahili ambacho ni sanifu. Tumewasaidia pia kuhakikisha kwamba wanasoma vitabu vingi vya Kiswahili ili kwamba upande wa shuleni tujaribu kupiga hatua. Tukimaliza na upande wa shuleni tutaanza pia upande wa wazazi, kama vile leo tumeita wazazi, wameanza kuona umuhimu, na tunaposonga hatua moja na nyingine utapata kwamba changamoto zitaanza kupungua.
Kwa majina naitwa Belinda Odhiambo, niko hapa Jewel House School na mimi ni mzazi wa mtoto wa chekechea. Nashukuru sana kwa hili siku la Kiswahili, haswa Kiswahili kitukuzwe bali lisifukuzwe.
Na ninafurahia sana kazi ambayo walimu wanafanya na hata mwalimu mkuu. Leo imekuwa siku ambayo tumekumbuka yale tulikuwa tunafundishwa pale awali tukiwa shuleni. Mara kwa mara huwa tunazungumza kwa lugha ya Kimombo tukakisahau Kiswahili. So inafika wakati ya kwamba inafaa tuichukue Kiswahili, tufundishe watoto wetu hata pale nyumbani tukiwaongelesha mara kwa mara tunafaa kuwa tunawazungumzia kwa Kiswahili ili hili lugha la taifa lisipotee, tuiweze kuihimiza na kuitukuza kwa kila jambo tunalofanya.
Imekuwa fursa nzuri sana tu tuseme kwa kuandaliwa kwa hii hafla ya leo, ambapo ilikuwa madhumuni yake haswa ni kuwawezesha wale watoto kupenda lugha ya Kiswahili, tuseme kuikuza na pia kuizungumza. Mbali na kuisoma, unajua ukisoma ni sawa, lakini kuizungumza na pia kujua kutangamana na wanaozungumza lugha ya Kiswahili inakuwa ni vizuri, hasa kwa ule umri mdogo. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana ambalo wamefanya shule ya Jewels House, na nafikiri ni kitu ambacho kinatakiwa wakiendeleze.
Usipokuwa na uzoefu wa kuzungumza Kiswahili, huwezi kabisa kukikumbuka. Ni kama kuendesha gari, eh? Kama umeketi muda mrefu sana bila kuendesha gari, utajipata unakwamakwama. Lakini ukiwa na uzoefu, kila wakati unafanya hiyo hiyo, unazidi kuzungumza na wenzako, marafiki zako pale nyumbani. Lazima wazazi wahimize hata ambao watu wanaishi na watoto wao mchana kutwa kwa mfano, ama kama wale ambao wanawatunza walezi wa watoto wetu nyumbani, pia hao ni muhimu pia wajifunze kile Kiswahili na waelewe umuhimu wa hiki Kiswahili. Kwa sababu Kiswahili kusema la kweli, pia hata ukienda nchi za ng'ambo, hiki Kiswahili ni muhimu sana. Ukitaka wewe ujulikane umetoka wapi, kitu cha kwanza ni nini?
Umetoka wapi?
Unasema habari, hujambo ndugu, alafu yule jamaa akisikia anajua kwamba wewe ni mtu wa nchi fulani. Kama uko kwenye shida fulani, inakusaidia, unaweza toka hata kwenye hii shida. Lakini kama ungekuwa hukielewi hiki Kiswahili ama huwezi kujielezea kwa Kiswahili, kwa lugha yako kama Mkenya, kama Mwafrika, ama katika lugha yoyote ile, kama huitilii umuhimu basi unapotea.
Kwa mfano tu, labda kama mko jikoni mnapika, ama unamfunza yule vile vile unavyoonyeshwa kumfunza mtoto kupika. Unamfunza kwanza anakata kitunguu, anakata nyanya, vile viungo unavieleza, unamwelezea yule mtoto kwa lugha gani? Unamwelezea kwa Kiswahili. Unamwambia unakatakata kitunguu, unakata nyanya, unaongeza mafuta, unatia chumvi. Yaani mnakwenda sambamba na vile ambavyo mnafanya. So isiwe ati kwa sababu tuseme mnajifunza kuogelea, hamtozungumza Kiswahili kwa sababu hakitakiwi pale. Hapana, ni vizuri uzoefu uwe katika kila kitu. Na hii dhana kwamba Kiswahili ni cha watu ambao hawakusoma lazima ikatike. Yaani tuikemee na tuikatae kabisa.
Kwa hivyo msiwe na haraka ya kutoka kwa sababu leo.